Habari za siku nyingi Mazabe Kizunguzungu.
Baya, nashukuru Mungu ananilinda, niko salama salama, safi tu.
Ni siku nyingi watu hawajakuona jukwani, pengine wengine hawajui uko wapi na unafanya nini.
Mimi bwana, sasa hivi nipo tu nyumbani. Siko na mambo ya muziki, nimepumzika sana, naendelea kujiuguza kwanza. Naishi Vikindu hapo. Niko tu nyumbani.
Vikindu sehemu gani?
Sehemu moja inaitwa Chanungu.
Aha. Watu watataka labda kufahamu, labda wapenzi wa Maka TV, mashabiki wa watazamaji wa Maka TV watataka kujua nini kilianza, Vijana Jazz ilianza kufa au ilianza kupata maradhi?
Nilianza kupata maradhi kwanza. Baadaye vijana ikaanza kuyumba. And then baadaye akafariki Mgonazero, vijana ndio ikafa. Farika Mgonazero na Baby White, vijana ndio ilianza kufa kabisa hapo.
Kwani Baby White na Mgonazero ndio walikuwa wanaibeba vijana?
Yaani pale ilikuwa mimi, Mgonazero, Baby White na Saburi Athmani. Ndio tulikuwa tunaibeba vijana kwa kweli yani. Pamoja wengine ilikuwa kamba, lakini sisi tulikuwa tunaibeba kwa sababu mimi na Mgono tulikuwa kama viongozi pale. Mimi nilikuwa kama afisa masoko, kutafutia kazi bendi, kusimamia mambo ya mazoezi. Sasa baada kukua mimi nje ya bendi, bendi ndio imeanza kuyumba sana kwa kweli.
Pale Vijana Jazz mzee uliingia mwaka gani?
Niingia mwaka 2002.
Na rekodi yako ya kwanza pale ilikuwa ipi?
Bali yangu ya kwanza ilikuwa Binadamu Mashaka. Na bado nimeanza kuitunga kama ya kwangu mwenyewe.
Hiyo inapatikana kwenye albamu gani?
Ipo kwenye album ya nani, Fanya Mambo.
Kwa kuimba ulianza kwenye albamu gani?
Ndani kwenye album hiyo ya Mashemeji, Fanya Mambo, Binadamu Mashaka.
Ukikumbuka Vijana Jazz umefanya mambo mengi sana pale, kwa wanaokumbuka hata ile remix ya Mawifi na
Yeah, nilishiriki zile hivi zangu ile za Jerry na kama VIP nilikuwa naimba. Mimi nilikuwa sasa nilikuwa nadili sana kucover na sauti za wale waliokufa kufa kama Matapeli, sauti za Edishegi, alafu na ile na nani na ile nini nani wifi zangu mna mambo, alafu kuna nyingine nyimbo na nini Wevu nilikuwa naziimba sana zile mwisho wa mwezi, nilikuwa naimba sana nafasi ya maneti mwisho wa mwezi.
ukiuangalia muziki wa dansi hivi sasa unauona uko wapi?
Siku nazo kwa kweli naona kama bado upo ila tu bado tu kwa muziki hii naona naye hatujamaa kufanya kweli kwa kweli kwa ujumla.
Na hii la Vijana Jazz ndio kusema kwamba bendi imekufa kimoja au unaamini ipo siku itaibuka?
Ile bendi iko chini ya umoja vijana CCM na imani itaibuka kwa sababu iko inadili sana mambo ya chama. Na hapa imani yangu kwamba huenda baada ya kampeni zikianza kampeni itaanza mazoezi.
Pale Vijana Jazz, katika nyimbo zote ambazo wewe umeshiriki kurekodi, nyimbo gani hasa ambayo unaona ulifanya kazi ya maana kiasi kwamba hata sasa hivi ukisikia inakupa mawazo kidogo?
Ambayo nimefanya kazi ya mambo kwa nyimbo yangu mwenyewe Fanya Mambo ambayo nimetembea sana mwenyewe. Alafu na nyimbo nyingine utunzi wa Saburi Athmani unaitwa Usingizi. Hiyo niliimba sana.
Vijana Jazz sasa imepotelewa na watu wengi, ukiacha hao ambao wengine wamestaafu kama kina Kulwa Milonge, kina unaposema itaibuka katika mtindo upi?
Wengi sana. Pale yani pamekosekana tu mtu tu wa kuweka idea, sababu wanamuziki bado wapo. Yaani mimi naimani kama nikiingia pale vijana, bendi inaanza mara moja inaibuka.
Kwa hiyo kama
Kwa jinsi ninavyojiamini, nikiingia vijana tena sasa hivi inaianzisha na inakwenda sababu na program zote za vijana, mtiririko wa vijana naujua, muziki watu wapenzi wa vijana wanataka muziki gani najua.
utapewa fursa ya kuambia chochote Umoja wa Vijana, utaeleza nini kuhusiana na bendi yao ya Vijana Jazz?
Taeleza waanzishe bendi, bado nafasi ipo na bendi inaweza kufanya kazi.